Isaya 52 mstari wa 2 kama sijakosea, anasema mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu na alimuita. Alipokuwa sasa wanamuongelea Ibrahim kwa sababu Sara anafuata maono ya Ibrahim, ameolewa. Sara hana mission. Sara kazi yake ni kokote utakapokwenda nitakwenda, utakapokufa nitakufa, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako. Kwa hiyo huo ndio unaitwa ufuasi wa mke kwa mme. Umenielewa? Mwanamke hana mission. Mwanamke mission yako ni kuambatana na mume wako. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye kuolewa inabidi uwe makini. Ukiolewa na ambaye anakwenda usikojiona, unalazimika kuendelea kupotea mpaka Yesu ajapo. Si kama umenisikia nilichosema? Yaani kwa mfano wewe mambo ya huduma hamna. Wewe ni biashara tu, alafu mume wako ni full time minister. Yeye anawaza roho za watu, akilala akiamka anasema nimeota watu wako jehanamu. Leo tuende sokoni. Unamwambia hamna, tutakula soko. Tutakula roho za watu. Sasa jichanganye, utajuta. Atakuwa achiti, afanyi dhambi yoyote, lakini hauna utosherevu kwa sababu hamfanani. Kwa hiyo hapa anamtaja Ibrahim peke yake, anasema maana alipokuwa mmoja tu, kwani Sara sio mtu? Ni kwa sababu Sara anahesabika ndani ya Ibrahim. Hizo ndio hesabu za Mungu. Wale wawili watakuwa mmoja. Yaani mimi kwetu hakuna Kabigumila na Messi. Kuna mimi na yeye anaishi ndani yangu. Akijaribu kujivuta na yeye awe na maisha yake, inaitwa taraka. Ametangaza taraka bila hata kugombana. Ana maisha yake. Hiyo ndio definition ya marriage. Kwa hiyo kwenye akili yako unapaswa kuwa unajua hivi. Hauoi sura, unaoa mtu ambaye anafanana na wewe. Ukijiona unaona kabisa huyu tukienda tunakwenda. Uitwe, ufro kwenye baraka ya Mungu, akisha unatembea na Mungu mpaka akubariki. Na cha tatu utulie akufanye. Ndio mambo matatu unahitaji. Kwa hiyo kikubwa sio namba, kikubwa ni hata uwe mmoja, huo umeitwa. Cha pili, uwe unatembea kwenye baraka ya Mungu. Cha tatu, uwe mtulivu akufanye. Nikamfanya. Kwa Ibrahim akujifanya, Ibrahim alifanywa. Kwa hiyo maana yake na wewe Mungu amekuita leo kwa dharura. Kwa sababu hizi ni habari za jana jioni ndio tumetengeneza posta hii. Tukashare. Nikasema ni dharura, sio ya kila mtu hii habari. Makusudi kabisa, kwa sababu muda wa Mungu hauwezi ukasubiria watu wawe wengi. Hamna, Mungu hahitaji watu wengi. Mungu anahitaji mtu. Ezekieli 22:30. Maandiko yanasema kutoka mbinguni Mungu alichungulia duniani ili aone kama yuko mtu mwenye kusimama mahali palipo bomoka kwa ajili ya nchi. Sio ili aone kama kuna raia wengi, kama kuna wananchi, ili aone kama kuna mtu. Hizi ndio hesabu za Mungu zilivyokaa. Kwa sisi tungetamani, hata mimi ukiniuliza kwa kweli kutoka ndani, ningependa hapa tuwe tumekaa watu kama 5,000, 10,000, 100,000 wanasikiliza kwa pamoja, ili warau nipate kama 10,000 hivi watakaoelewa. Lakini sasa hesabu za Mungu haziko hivi. Mungu anaweza akafanya kila aliyekuja leo akaelewa. Tayari tumemaliza. Kama mimi nimeelewa, nimekufanya umekuja, na wewe ukielewa wangapi watakufuata? Aliangalia ile total population, aliangalia wote. Halafu katika wote akaangalia nani yuko tayari, nani ana njaa, nani anataka kuwa mtumishi wa Mungu asiyekuwa kawaida. Au watumishi ni wengi, wachungaji ni wengi, manabii ni wengi, mitume ni wengi. Ni nani anataka kuwa tofauti? Alichungulia wote kwanza, alichungulia wanadamu ili aone kwenye wingi kama kuna mmoja mwenye akili ambaye yuko tayari kulipa gharama ya kumtafuta Mungu. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.